Maeneo ya Mlamleni na huku bana kuna bonge la tukio. Tunaweza tukasema kwamba hili tukio ni vunja mwaka. Kiukweli kwa watu wa vikoba leo ni siku moja muhimu sana kwetu. Lakini hapa unavyoniona hivi sasa, kama unavyoona, tuko na mtu ambaye yeye ndo mwenyeji wetu wa eneo hili ambalo tumeweza kulifikia hapa leo, na nafikiri yeye ndo atatuambia kuna kitu gani ambacho leo wao wanakifanya na kwa nini wameamua kufanya hicho ambacho wanakifanya. Madam, mambo vipi?
Safi, habari ya kazi.
Aise, safi. Labda unaweza ukatuambia kwa majina unaitwa nani?
Kwa jina naitwa Salama Mohamed Kariasi, kwa kifupi naitwa SMK Promoters.
Ya, tunalisikia jina la SMK Promoters. Sawa, na leo tumepata mwaliko huku kwenu. Huu mwaliko una maana gani kwetu?
Nashukuru. Mwaliko huu ni mwaliko ambao unafanyika kila mwisho wa mwaka kwa vikundi ambavyo vinaratibu kazi zao na kuweka pesa. Mwisho wa mwaka inapofika, tunafanya kama kufanya ile end up kwamba tumemaliza, tunagawana mapato yetu, faida zetu, lakini mtaji unabaki pale pale. Kwa hiyo inapofika mwisho wa mwaka na kugawana, kila mmoja amepata chake, tunafanya mkutano mkuu kama kusherehekea kwa pamoja, tukishirikisha na viongozi wa serikali.
Sawa sawa. Kwanza hongereni sana kwa tukio hili ambalo mmeweza kulifanya.
Asante.
Lakini kwa sisi tulivyozoea kuona kwamba haya matukio mara nyingi naona kama ni ngumu sana kuweza kufanyika. Nini siri ya mafanikio yenu? Mmewezaje kufanya hili tukio? Je, kuna mtu yoyote labda amewadonate au kuna kitu gani nini ambacho kilichowafanya nyinyi muweze kufanya hili tukio? Mnajivunia nini?
Okay, siri kubwa ya vikundi na kuendelea na kufikia kufanya tukio kama hili, cha kwanza ni uaminifu kati yako we mwanzilishi na watu unaowaongoza. Kwa hiyo kama mtasimamia vizuri na kuwa waaminifu, basi kikundi kitaenda vizuri. Kitu gani tunachokifanyika kwamba tunafuata zile sheria. Unajua chochote unachokifanya lazima utengeneze sheria. Ndani ya nyumba kuna sheria, nchi inaendeshwa kwa sheria. Kwa hiyo kama sheria na taratibu mnazipanga vizuri na kuzifata, basi mtasimama na mwisho wa siku kila mtu atapata chake. Lakini vitu kama hivi wengine wanashindwa kufanya kwa sababu ya kutokuwa na uaminifu. Uaminifu unakuwa wapi? Hata mmiliki labda wa taasisi fulani ya vikoba hivi, unafikia hatua yeye anazunguka kwa nyuma kuja kuwaomba viongozi pesa. Kwa hiyo kama yeye sio mwanachama mshiriki, hapo anaomba pesa. Kiongozi ni binadamu kama binadamu mwenzie na mwingine ana moyo. Kwa hiyo lazima itatokea atatamka kwa wengine. Anapotamka kwa wengine siri ikavuja, basi pale itaanza kuporomoka kwa vikundi. Lakini kama kila kitu kitafuata sheria na utaratibu, kwamba watu watakopa kufuata sheria, watu watarejesha kufuata sheria, basi kikundi kitaenda vizuri na kila mtu atavuna vile alivyoweka. Na kwa kweli mimi nimeona mafanikio mengi kwa wanachama wangu. Nikisema labda ungekuwa mwandishi una nafasi ya kuwatembelea mmoja baada ya mwingine. Ni watu ambao walitoka kwenye negative mtazamo, wamekuja kuwa na positive, kwa sababu wengi walikuwa hawajiamini kama wao watafikia siku moja watafikia kumiliki vitu, kumiliki nyumba, kumiliki biashara kubwa. Kwa hiyo watu wangu wengi ninaowasimamia wanamiliki masaluni, wanamiliki maduka makubwa, wanamiliki magrocery, yani ni watu ambao wamekuwa. Hapo mwanzo walikuwa wengi wapika chapati, wapika vitumbua, japo zile biashara za awali hawajaziacha, lakini sasa hivi wamekuwa na wanaendelea kukua, na wengi baada ya zile nyumba zao za kuishi wanajenga nyumba sasa za biashara. Kwa hiyo sisi tunasherehekea mafanikio, na huu tunaofanya mkutano wa mwaka ni kikundi cha tatu kati ya vile vianzilishi, kwa sababu kuna kikundi A, B, C, D. Sasa kile kikundi cha tatu na cha nne ndio kimetimiza leo mwaka wa pili na kufanya maadhimisho haya. Kwa siri kubwa ni uaminifu kati yako na viongozi wa vikundi pamoja na wanachama.
Ya, tumesikia vitu vingi kwa kweli ambavyo hivi tulivyosikia, naamini kuna watu wanaweza kuchukulia kama ni funzo kwao. Labda hivi kuna ugumu kiasi gani wa kuweza kuanzisha vikundi kama hivi vya vikoba, ama unamwambia nini mtu afanye nini ili aweze kuanzisha vikundi kama hivi kama kuna mtu anatamani?
Okay, ni kazi rahisi lakini ina ugumu ndani yake. Unaposema ni rahisi, unaweza kaongea jamani, nataka nianzishe kikundi. Ni rahisi kuongea, ila ugumu uko kukuitikia. Muitikio mpaka ukubali ni ngumu, kwa sababu vikoba vingi watu wametapeliwa. Kwa hiyo sasa mtu mpaka kuitikia kukubali inachukua process kidogo, kwa sababu sisi kwa huku Mlamleni tulianza 2017 tukiwa na wanachama 14. Waliitikia zaidi ya 35, lakini walianza kununua hisa watu 14 mpaka kufikia sasa hivi tuna vikundi vitano. Ni ngumu kukubali, kwa sababu ili mtu akue ina maana awekeze pesa yake miezi mitatu alafu aanze kukopa. Unapomuita kumpa ile elimu afanye hivyo, anajua kabisa kabisa ulipomuita umemuita umpe pesa. Sasa leo unampa elimu kwa jamii zetu za mazingira tunayoishi, sio kama za Kiswahili au vipi, mazingira tunayoishi yaliyotuzunguka, kumuita mtu kumwelimisha ni ngumu. Lakini wakisha kujengea imani kwako wewe, basi Kitu kitaenda kwa urahisi, kwa sababu kama hivi mnaposherehekea na kumaliza mwaka, kila mmoja atakuwa balozi wa mwingine kumhadisia. Kwa hiyo utakuta vikundi vinaongezeka na uaminifu unaongezeka. Kwa hiyo ni kazi ngumu, lakini ni kazi nyepesi, ile ina ugumu ndani yake. Ishu kubwa naona kama awali kutengeneza uaminifu. Na mwanzo ni pagumu, kwa sababu kuwafikia watu ambapo hakuna manufaa yoyote kwako. Unatoa elimu, watu wanaielewa, unawasimamia, wanakopa. Ikitokea kuna shoti ndani yake, wewe utaiclear ile shoti ili mradi mwisho wa mwaka watu waende vizuri. Kama utafanikiwa kwenda baada ya mwaka miaka 2 umeenda vizuri, basi hapo umetengeneza jina na watu watafanikisha, na hata wewe mwenyewe unaweza kufikia, unafikia target zako.
Labda hapo hapo tukirudi katika masuala hayo hayo ya uanzishaji wa vikundi, kwa nini watu wangapi ambao wanaweza wakaanzisha kikundi hiki cha uwekezaji hivi kama hivi?
Okay, kwa sisi taasisi zetu tunachokifanya SMK Vikoba na NAMARECHE Foundation, kwamba tunachokifanya hata watu wakiwa watu watano wakishajikusanya kwa pamoja, tutawapa elimu watu hao. Baada ya hapo, kila mmoja tutamuelimisha kwamba awe akamuelimishe mwenzake hata mmoja. Kama unaelimisha vizuri na wakakuelewa, basi wiki inayofuata utaongezeka. Kwa hiyo ina maana sisi kuanzia watu watano tu tunaanza nao kutengeneza kikundi. Ni groups, ni kuanzia watu wawili kwenda mbele. Kwa hiyo kuanzia watu watano tunaanza kuhamasisha na kutengeneza.
Okay, asante, nashukuru sana. Lakini labda hiki cha mwisho pengine ningependa kusikia, ungependa kumshauri nini sasa mtu ambaye hayuko katika vikundi au pengine mtu ambaye anatutazama sasa hivi anatamani kuanzisha kikundi lakini hajui namna, pengine anatamani kukufikia wewe.
Okay.
Ungemshauri nini na namna gani anaweza akakupata wewe kama madam ili uweze kumfikia?
Fine. Mimi nashauri mtu ambaye hajajiunga kwanza kwenye kikundi kabla ya kunifikia mimi. Yeyote ambaye hajajiunga kwenye kikundi afu yuko peke yake atachelewa. Unapokuwa uko peke yako, mfuko mmoja, kwa sababu sehemu ya kuingiza ikiwa sehemu moja au mfereji wa pesa ukiwa mmoja unasumbua. Lakini ukifanya saving kwenye kikundi, kikundi kina mifuko mingi. Pesa yako ile 5,000 unaotoa ina mifuko mingi inaingia. Katika ile mifuko inayoingia utakopa mkopo wa hisa ambao utakuinua kiuchumi. Ukikwama vile vile kuna mfuko wa jamii ambayo itakuwezesha wewe kutatua tatizo la kijamii ambapo ungekuwa peke yako usingeweza. Unaweza kukutana na dharura ya ghafla, umepigiwa simu, aidha mzazi anaumwa au mtoto anaumwa. Utapoenda kutoa taarifa kwenye kikundi utakopeshwa 100,000, 200,000 ya haraka ya dharura. Lakini unapokuwa peke yako huwezi. Lakini pia vile vile ndani ya kikundi lazima kuna manufaa. Yaani kati ya watu tunaowaelekeza SMK Promoter na NAMARECHE Foundation, tunachokifanya tunahakikisha tunamuelimisha mtu kuanzia ngazi ya chini kwenda ngazi ya juu. Mtu tunambadilisha kabisa kwamba kama alikuwa anajiona hawezi, itafikia hatua anaweza na akabadilika akamiliki. Narudia, awali nilisema tulikuta watu hawana maisha, lakini sasa hivi watu wana umiliki wa nyumba, wana umiliki wa maduka, na aliyekuwa na nyumba moja ana umiliki wa kuongeza nyumba nyingine. Aliyekuwa na nyumba ambayo iko wazi ameweka fence. Kwa sababu gani? Kupitia huduma hii tunaowapa. Kwa hiyo nawashauri au nawaomba, nawasihi kwamba yeyote, kijana, mwanamama, mwanamke, mwanamume, mtu ambaye amefikisha kuanzia umri wa miaka 18 ajiunge katika vikundi hivi vya kijamii vya maendeleo, especially vikoba. Japokuwa kwa sasa hivi wizara imebadilisha, tunaita huduma ndogo za kifedha CMG. Unaposikia kikundi kimesajiliwa, jaribu kuingia ili uone matumaini yako na matarajio yako na mafanikio yako. Kikubwa eka malengo unapoingia kwenye kikundi. Usiingie kwenye kikundi kwa sababu fulani kaingia. Ingia kwa malengo yako maalum. Unapoingia katika malengo maalum, ina maana utafikia target na kufikia malengo ya kila mtu au malengo yako binafsi. Ukifanya bila kuwa na malengo maalum, ufikii, utaishia kati. Lakini ukiingia kwa malengo maalum, utawekeza, utakopa na utafanya ya umuhimu.
Bana, mimi nashukuru sana. Madam ameongea vitu vingi sana na vyenye msingi sana. Lakini pia naweza nikasema kwamba kwa ndugu mpenzi mtazamaji, unaweza ukachukulia kama ni funzo kwa hichi ambacho amekizungumza. Lakini pia kama unahitaji kujiunga na vikundi kama hivi, mimi niseme tu kwamba unaweza ukatutafuta kwa namba
0718 59 47 87.
Nafikiri umezisikia. Lakini pia hapa chini utakuwa unaziona namba wakati alivyozitaja, utaziona chini yake ambapo zinapita. Lakini nikwambie tu kwamba mwisho wa kipindi hiki ndio mwanzo wa kipindi kingine.